Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, tukiwa bado tunaendelea na maudhui na mada zetu mbalimbali kupitia katika chaneli yetu hii pendwa kabisa ya Msimbu Online TV. Leo bimashiatillahi taala, kwa mapenzi yake na matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunawaleteeni mada na maudhui nzuri kabisa, maudhui ambayo inasema Ijumaa njema, soma swala ya Mtume kisha omba ujibiwe. Ijumaa njema, soma swala ya Mtume kisha ujibiwe. Ndugu yangu katika imani, Mtume wetu Muhammadi amesisitiza sana kumswalia au tukithirishe sana kumswalia yeye kwa wingi, hususan katika siku ya Ijumaa kama leo. Muislamu, Ijumaa ni golden chance, ni usifanyie maskhara sana siku ya Ijumaa katika swala zima la dua. Ijumaa kuna lisaa ambalo ukiomba dua, dua yako huwa hairudi bure, na kauli yenye nguvu kabisa saa hiyo ni yule muda kutoka alasiri kwenda magharibi. Ni muda ambao mja kama ataomba dua, basi dua yake inakuwa hairudi patupu. Lakini vile vile siku ya Ijumaa Mtume katufundisha na katueleza na kasisitiza kwamba tukithirishe sana kumswalia Mtume siku ya Ijumaa na usiku wake. Bimaana usiku wa Ijumaa ni baada ya adhana magharibi, pale tayari ushaingia usiku wa Ijumaa, na mpaka Ijumaa yenyewe mpaka inapoadhiniwa adhana ya magharibi ya Ijumaa, pale Ijumaa inakuwa tayari imekwisha. Kwa hiyo masiku haya, usiku wa Ijumaa na Ijumaa yake, Muislamu kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi sana. Na wallahi lazim hizi swala hizi Mtume mwenyewe anasema yeye zinamfikia, bi maana wewe ukimswalia yeye zinamfikia, na ukimswalia mara moja basi yeye anakuswalia mara 10 biidhnillahi taala. Lakini wallahi lazim, jambo la kusikitisha na la ajabu, Waislamu wengi sana huwa tunapuuza na wala hatuna mpango wa jambo hili la kumswalia Bwana Mtume Muhammad katika siku ya Ijumaa. Leo nataka nikupe swala za Mtume mbili, swala za Mtume mbili Ijumaa ya leo biidhnillahi ya tarehe 10 ya mwezi huu wa 4 2026. Ikithirishe sana hii swala kwa idadi utakayoweza Muislamu, kwa idadi utakayoweza. Kama utaweza mara 10, kama utaweza mara 20, kama utaweza mara 30, kama utaweza mara 40, kadri vile ambavyo wewe utakavyoweza. Kama vile yule sahaba aliyokwenda kwa Mtume kumuuliza kwamba nikuswalie mara ngapi na nini. Kwa hiyo idadi ambayo wewe utakayeweza, basi kithirisha sana kumswalia Mtume. Alafu baada ya swala hii omba dua yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi hapa katika dua kuna dua nataka nikuelekeze Muislamu uisome. Kuna dua nataka nikuelekeze Muislamu uisome. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu, bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta badi'u samawati wal ardi, badi'u samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Unaweza ukasoma hivyo, au unaweza ukasoma dua ifuatayo. Unaweza ukayataja majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua yako hiyo, ukaanza wallahu alladhi la ilaha illa huwa, au la, usianze hivyo ili nikurahisishie kazi. Unaweza ukasema tu ukachagua majina kadhaa, mfano ukachagua majina 10, majina 20 kadri ya uwezo wako. Ukasema mfano ukaanza ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabir, ya Bariu, ya Musawwir, ya Ghafar, ya Qahar, ya Wahab, kadri mwenyewe utakavyoweza. Na inshallah mimi nitakuandikia hapo chini majina 10, nitakuandikia hapo kwenye comment chini majina 10. Yatumia hayo majina 10 kwa ajili ya baada ya kuswalia Mtume. Kwa hiyo utamswalia Mtume kwa idadi utakayoweza.
Kwa swala hii nitakayokuelekeza hapa, alafu baada hapo nitakuandikia hapa chini majina 10. Baada ya majina hayo 10, mwambie Mwenyezi Mungu shida yako, mwambie Mwenyezi Mungu nini ambacho wewe unachokihitaji biidhnillahi taala. Hii swala ninayokwenda kukuelekeza hapa inaitwa swalatu taisiri. Ni swala ya kufanya mambo yako kuwa mepesi, ya kurahisisha mambo. Unakwenda kumswalia Mtume Muhammad. Unasemaje? Unasema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadi salatan taftahu li biha abwaba ridha wa taisir. Narudia tena sehemu hiyo. Narudia tena sehemu hiyo, unasema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad salatan tuftahu li biha abwaba ridha wa taisir wa tughliq biha anna abwaba sharri wa ta'sir wa takunu li biha waliyan wa nasira ya ni'ma al-maula wa ya ni'ma an-nasir. Nairudia tena, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadi salatan taftahu li biha abwaba ridha wa taysir wa tughliqu biha anna abwaba sharri wa ta'sir wa takunu li biha waliyan wa nasir ya ni'ma al-maula wa ya ni'ma an-nasir. Narudia tena kwa mara tatu. Utasoma Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad salatan taftahu li biha abwaba ar-ridha wa taysir wa tughliqu biha anna abwaba sharri wa ta'sir wa takunu li biha waliyan wa nasira ya ni'ma al-maula wa ya ni'ma an-nasir. Hiyo ya kwanza. Ya pili utasoma hii hapa, hii inaitwa salatul Fatihi. Utasoma Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughrika wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Narudia tena, utasoma Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughrika wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ukimaliza swala hizi za Mtume sasa ndio unakwenda kuyataja yale majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, majina ambayo nitakuandikia hapo chini inshallah, majina 10 nitakuandikia hapo chini, utayasoma baada ya kumswalia Mtume Muhammad. Hii swala ni khiari yako, ukifanya mara 10 hiari yako, ukifanya mara 20, na unasoma zote kwa pamoja. Unaanza ya kwanza na ya pili, zote ya kwanza na ya pili unasoma kwa pamoja. Kama utaweza mara 100, mara 200, yani idadi utakayoweza. Hata kama utafanya mara moja, ukimaliza hapo basi mswalie Mtume Muhammad. Lakini hii ifanye baada tu ya salati al-asri. Ukimaliza al-asri, subiria kama lisali moja kuanzia 11, basi ikiwezekana nenda mpaka pale inapokaribia kuadhiniwa adhana ya magharibi. Kisha baada hapo muombe Mwenyezi Mungu zile haja zako, Mwenyezi Mungu atafungua biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.